لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd.
أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea katika kuzungumza au kuelezea utukufu wa majina yake Allah tabaraka wa taala na khawasi zake na fadhila zake. Allah mtukufu katika moja ya majina yake ameitwa Ar-Rauf. Maana ya Ar-Rauf, adhimu ar-rafati war-rahma, mwingi wa upole na huruma. Allah mtukufu ni mpole kwa viumbe vyake. Allah mtukufu ni mwenye huruma kwa viumbe vyake. Leo tunamkosea mangapi? Asubuhi na jioni, kila mmoja akianza kuihesabu nafsi yake ni mangapi amemkosea Mola wake mtukufu. Tunamkosea mengi asubuhi na jioni, lakini kwa wema wake Allah mtukufu na huruma wake Allah mtukufu na upole wake Allah mtukufu, anatuacha kwanza, huenda tukarejea. Anatuacha kwanza kwa angalizo la baadaye, huenda tukatubia. Na hii ni fursatun adhim, hii ni fursatun la tatakarrar. Muislam siku zote lazima aihesabu nafsi yake, ametanguliza nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kupitia jina hili linatukumbusha pia Ar-Rauf kwamba ni adhimu rafa warahma, ni mwingi wa huruma na upole. Jina hili wanasema lina makusudio makubwa sana katika maisha ya Muislamu. Endapo atadumu nalo na akalizingatia akalifanyia kazi katika maisha yake, ni sababu ya kupata mafanikio mazuri. Wanasema katika khawasi ya jina hili, wanasema man arada inqadha madhlumin min yadi dhalim, atakayetaka kumwokoa aliyedhulumiwa katika mkono wa mtu ambaye ni dhalim. Yani kuna mtu ambaye ni jeuri, kuna mtu ambaye ni adui, kuna mtu ambaye ana uhasama mkubwa, kuna mtu ambaye anaonekana kwamba huyu ni dhalim, atamdhulumu huyu haki yake au atamfanyia vitimbi vikubwa, basi ameambiwa faliyaqra ya Rauf, basi alisome jina hili ya Rauf 10 marrat shufia dhalim, basi atapata salama aliyetaka kudhulumiwa. Makusudio ya hapa, ndugu zanguni Waislamu, kuna wale ambao wana kesi mbalimbali katika mahakama mbalimbali. Una kesi labda ya kusingiziwa, una kesi labda ya kutuhumiwa umefanya kadha wa kadha. Basi ikiwa yule aliyoenda kukushtaki au kukutuhumu kwa kesi ile, basi umeambiwa ukithirishe kulisoma jina hili. Hili jina linaingia sehemu yake kama hii. Sehemu hii ukisema Ar-Rauf, Ar-Rauf, ukalisoma kwa nia thabit na ukawa umejiepusha na maasiya na ukawa umetia nia kwamba Allah aweze kukuepusha na dhulma hiyo ambayo unayotaka kufanyiwa, basi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukuangusha. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye huruma na mwenye upole kwa waja wake wote kwa ujumla. Lakini pia akasema man akthara min dhikrihi utifa alayhi dhalim wa akharuna aidan, atakayekithirisha kulitaja jina hili basi itapelekea Allah mtukufu kuupeleka upole kwa yule mwenye kutaka kudhulumu, na wengine watakaokusudia kutaka kufanya kitendo ambacho kitakuwa ni kibaya cha dhulma, basi Allah mtukufu huzilainisha, huzifanya nyoyo zao kuwa na upole na huruma na kisha kurejea. Kisha wakasema man qara'ahu 10 wa salla 10 ala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam intafaa ghadabuhu. Aha, ndugu zangu ni Waislamu, angalia faida kubwa ya jina hili ambalo ni Ar-Rauf, ni kwamba wanasema atakayelisoma jina hili mara 10 kisha akamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 10, basi ghadhabu zake zitaisha, ghadhabu zake zitatulia, ghadhabu zake zitashuka kutokana na utukufu wa jina hili. Kwa hiyo hii pia ni dawa ya mtu mwenye kughadhibika.
Pia hii ni dawa ya mtu ambaye pale anapokumbwa na jambo likamkasirikisha au likamtia ghadhabu, basi akimbilie kuchukua udhu, lakini pia kulisoma jina hili Ar-Rauf na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Lakini pia wanasema atakayelisoma jina hili akalisoma kila siku, akalitaja kila siku, basi ni sababu pia ya yeye kumwangamiza adui yake atakayekusudia yeye kumfanyia uadui, imma kumfedhesha au imma kuvibatilisha na kuvisalitisha vitimbi alivyotaka kumfanyia. Kwa hiyo wanasema atakayelisoma jina hili akalisoma mara 10 kisha akamsalia Mtume mara 10, kwanza ghadhabu zake zitakwisha, lakini pia atakuwa amezitenza nguvu zile nguvu ambazo alizokuwa amekusudiwa kutendewa na adui yake. Lakini pia wakasema man akthara min qiraatihi lam yashuk waja'an fi ainaihi, kwamba atakayekithirisha kulisoma jina hili basi hatopata mashaka yoyote katika mtazamo wake atakapoyatazama mambo. Kwa maana ya kwamba Ar-Rauf ni katika majina yake Allah mtukufu, ni katika majina yake ambayo yana khawasi kubwa na yana fadhila kubwa katika maisha ya Muislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika yale anayaridhia na atuepushe katika yale anayaghadhibikia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadlihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Faidika na mawaidha.